Fungua nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ni ya kwanza mstari wake kuanzia wa 9 kuendelea, utasoma mpaka 16 muda ukiruhusu unaweza kwa wakati wako, lakini tuanzie pale mstari wa 9, Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 1 verse 9. Biblia inasema kwamba siku moja walipokuwa wamemaliza kula na kunywa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu huko Shilo, Hana akasimama. Wakati huo huo kuhani Eli alikuwa amekaa kwenye kiti karibu na mwimo wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hana alikuwa na huzuni sana, na alipokuwa anamwomba Mwenyezi Mungu akawa analia kwa uchungu. Akaweka nadhiri akisema, E Mwenyezi Mungu na wa majeshi, kama tu utayaangalia mateso yangu mimi mtumishi wako, ukanikumbuka mimi bila kunisahau mimi mtumishi wako, ukanijalia mimi mtumishi wako mtoto wa kiume, nitakupa wewe Mwenyezi Mungu mtoto huyo awe wako maisha yake yote, wembe hautapita kichwani mwake kamwe. Hana aliendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, na kuhani Eli akawa anaangalia midomo yake. Hana alikuwa akiomba kimoyomoyo, lakini midomo yake ilikuwa inacheza cheza tu, ila sauti yake haikusikika. Hivyo Eli akafikiria kuwa Hana amelewa. Kwa hiyo Eli akamwambia, utaendelea kulewa hadi lini? Achana kunywa divai. Lakini Hana akamjibu, sivyo bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye taabu mno, mimi sijanywa divai wala kinywaji kikali, bali nimekuwa nikimtolea Mwenyezi Mungu yaliyo rohoni mwangu. Usinidhanie kuwa mimi ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa muda wote huu nimekuwa nikisema mahangaiko yangu na taabu yangu. Soma pale mbele unapata ndipo Eli kosa akamnenea yale alimnenea. Lakini napotafakari kuhusiana na andiko hili, nampata Hana ambaye amekuwa akiomba, si kwamba alikuwa haombi, amekuwa akiomba kwa muda mrefu kwa sababu ya hali ambayo alikuwa akipitia, kwa sababu ya machungu ambayo alikuwa akipitia, na zaidi ya yote kwa sababu ya vile ambavyo utapata yule ambaye ni mwanamke mwenza ambaye basi alikuwa akimchekelea, akimfanyia utani na kadhalika. Kwa hiyo basi ni jambo ambalo lilimsumbua sana, lakini alikuwa akifanya maombi, lakini kuna ombi ambalo alifanya. Ndiye amekuwa akifanya maombi wakati huo wote, lakini wakati huu alifanya ombi. Kando na maombi yote amefanya, alifanya ombi ambalo lilimgusa Mungu hata mwenyewe. Unajua wakati mwingine tunaenda mbele zake Mungu tukitarajia tutendee. Kuna watu ambao tunaenda kwake Mungu tukimlilia kuhusu mambo fulani, ili hali hata wenyewe hatuamini, ili hali wenyewe hata hatuguzwi na maombi yenyewe. Unajua Mungu anahitaji kitu ambacho unaona ombi kama hili. Hana alikuwa anafanya maombi, lakini hili mwenyewe hata lilimgusa mpaka hata ukiangalia Eli hakumuelewa. Naye ni kuhani huyo, lakini hakumuelewa. Lakini Hana alifanya ombi moja. Umekuwa ukifanya maombi, lakini kuna lile ombi moja tu. Na si kwamba Hana alikuwa amepanga akasema leo naenda mbele za Bwana ni mwahidi hivi. Hakupanga, ni vile tu uchungu ulikuwa ndani mwake. Kwa hivyo akaamua kumwaga roho yake. Out of the fullness of the heart comes what we speak. Kwa hivyo yaliyokuwa amemjaa moyoni, akawazia akawazia, na akafika mahali akiomba yakamtoka. Akasema, Mungu, hata sihitaji tu huyo mtoto, nataka kutoa hii aibu. Naomba ukinipa huyo mtoto nakurudishia, nakupatia, ukinipatia mtoto nakurudishia. Akafanya ombi. Nawe pia nahisi kujuza hivi asubuhi ya leo, kuna ombi bado hujafanya. Labda hujajibiwa kwa sababu kuna ombi bado hujafanya. Sisemi kwamba hujaomba, lakini umeomba, lakini kuna aina fulani ya ombi hujaomba. Maana usidharau ombi, si ombi tu. Kuna ombi ambalo unaweza ukafanya mbele zake Mungu, ni sawa, haina shida na si dhambi. Na kuna ombi unaweza ukafanya na Mungu aka-act hivi haraka haraka. Kwa hivyo basi sisemi kwamba lazima ufanye nadhiri mbele zake Mungu, lakini kuna ombi hujafanya, na ukilifanya mambo yataenda chap chap kwa haraka. Hana, hili ndio lilikuwa ni ombi lake. Je, umetambua ombi lako? Mungu akupe hekima. Mungu wacha akujaze na Roho Mtakatifu kwamba akufunulie kile ambacho wastahili kuomba. Unajua mara nyingi maandiko yanasema tunaomba tunakosa kupata. Kwa nini? We pray amiss. Tunaomba vitu ambavyo tunaomba kwa njia ambayo haifai, ndiposa labda hatujapata wengine wetu. Lakini si kwamba tunaomba pasipo, tunaomba maombi ambayo ni mbaya, lakini tunaomba pasipo kuambatanisha neno hilo na kile Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yetu, ama ombi hilo na kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yetu. Lakini Mungu atakapotupa ufunuo, tufanye hilo ombi moja tu, just one prayer, moja tu, Vindu vichenjanga, mambo yatabadilika kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu, nipe hekima, nijue ni ombi lipi ambalo Baba wataka niombe, ombi lipi ambalo nastahili kuomba ili nipate hiyo breakthrough ambayo umekusudia kwa ajili ya maisha yangu. Mungu nisaidie ili nipate kuliomba hilo ombi ambalo sijaliomba na nahitaji kuliomba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Tupe ufunuo wa neno lako, tupe ufunuo wa ombi ambalo tunastahili kuomba, tupe ufunuo wa hatua ambayo tunastahili kuenenda, kwa kuwa wewe ni mkuu. Baba, enenda nasi, maana umeahidi kwamba hutatuacha kamwe. Kama taifa twakuhitaji, kwa jina la Yesu, amen, amen. Mungu akutende wema, na hakikisha kwamba umeweza kusubscribe kwa channel hii. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Subscribe, subscribe, subscribe. Mimi husema hivyo. Kwa hivyo basi, ili uwe rafiki, kwa hivyo basi subscribe kwa YouTube channel. Unatafuta tu Victor Mandala kwa YouTube, then una subscribe pale chini, hapa chini, hata chini ya hii video utaona imeandikwa neno subscribe. Just click kwa hiyo neno subscribe, then itakuwa vema zaidi. Tuwe marafiki for more. I have himizo nyingi hapa, kuna viji mambo, pitapita za kwangu na kadhalika. Kwa hivyo subscribe for more. God bless you. I love you all. Subscribe, subscribe please. Thank you.